Mashabiki ama wadau wa muziki wanasema kuwa ni bora Kanye West angeendelea kusalia Japan, tofauti na hiki ambacho kwa sasa kimechukua nafasi kurejea nchini Marekani. Lakini mambo yote ajabu ambayo aliyafanya, kumweka kuonesha utupu wa mkewe kwenye red carpet ya tuzo za Grammy na yote maovu ama mabaya ambayo aliyafanya upande wa tweet kwenye X. Kufuatia mfululizo wa tweets za ajabu ambazo aliziachia siku za hivi karibuni, kutoa maneno ya chuki kuhusisha Waisrael kwa mara nyingine, watu weusi, video na picha za utupu, kuchochea rapper Diddy ambaye anaandamwa na makosa mbalimbali ya chuhuru na mengineyo. Kuna baadhi ya mambo kwa sasa hayatumwendelea poa na ini kufuatia baadhi ya makampuni ambayo alikuwa akifanya nayo kazi kumtema, ikiwemo talent agency ya 33 and West chini ya Daniel McNay, ambaye ameweka wazi kuwa kampuni hiyo imekwisha kusitisha kufanya kazi na msanii huyo kama kampuni ambayo ilikuwa inajihusisha na masuala ya vipaji. Hii ni kufuatia na mambo hayo yote ambayo ameyafanya hasa kwa tweets zake za ajabu. So hivyo tu. Kufuatia kwenye website yake hapo mwanzo kuachia mavazi ambayo aliingiza sokoni yanayohusisha hood ama vazi ambalo alikuwa amelivalia Cassie kwenye video ambayo ilivuja ikimuonesha akiwa anapigwa na Diddy and Kanye West kama sehemu ya kumdefend Diddy mwenyewe, akaamua kuingiza mavazi hayo sokoni. So hivyo tu. Kutoa mavazi ama kutoa matoleo ya mavazi yenye sign ya swastika, simbo ambayo ilikuwa ikitumiwa na Wajerumani na ni mwiba kwa Waisraeli, hasa kwa kile ambacho kilichukua nafasi miaka zamani kuuawa na uongozi wa Nazi. Mavazi hayo ama t-shirts hizo zenye simbo hiyo ya swastika kuyauza kwa $20 pekee, huku akifuta aina ya matoleo ya mavazi mengine yote ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye website yake. Shopify online store hii kubwa ulimwenguni imeifuta website ya rapper Kanye West, na sio hivyo tu, website hii ya YEEZY.com imefutwa, yani kwa sasa haipatikani, na hii ni kufuatia tweets ambazo alikuwa ameziachia upande wa X. So hii kibiashara inaweza kumwathiri pakubwa sana, na hii ni kutokana kwamba itakuwa ngumu kwa mashabiki ama watu wanaomfuatilia kuhitaji bidhaa zake na kushindwa kuzifikia. Lakini pia in some ways makampuni ambayo yalikuwa yamesaidia kufanya naye kazi kuamua kumtema, hii imeonyesha kwamba ni picha mbaya. Tusubiri kuona nini ambacho kitafuatia baada ya hapa. Hii hapa ni SnS Management.